Kwa mfano kule Bunyokwa kule watoto walimaliza kucheza mpira jioni. Baada ya mpira wamechoka, wakakaa kwenye uwanja mpaka saa 1:30. Baadaye wakatawanyika. Na watu wanapokwenda nyumbani kwao wanarudi kwa makundi. Wanarudi 5, wanarudi 7, wanarudi 6. Kwa hiyo wakikutana na mtu mzima, wao walikuwa wanasema tu panya road, wale watu wanakimbia. Na yule mtu naye akikutana na mtu mwingine anasema panya road, na akikutana na mwingine panya road, akikutana kwenye maduka panya road. Tumekwenda hayo maeneo ya makuburi, tumeenda maeneo ya huku kaburi moja, tumeenda maeneo ya Temeke kule, Buza, Buza kanisani, Buza shule, Buza kwa mama Kibonge, mpaka Chamazi kule. Unaikuta hadithi ni hiyo hiyo. Ukimuuliza wako wapi, umewaona, anasema nimeambiwa, nimesikia. Huyu anamwambia X, X anamwambia Y, Y anamwambia Z, Z anampigia simu mtu wa Mtwara, Z au R anampigia simu mtu wa Mwanza, mtu wa Mwanza anapiga simu control room kwamba kuna kundi la wahalifu sehemu X au sehemu Y. Lakini polisi wakienda wanakuta ni taharuki, na wewe umekuwa ni shahidi, hakuna kitu kama hicho. Na ukifuatilia unakuta watoto wametoka kucheza mpira na wanafurahia kuona watu wazima wakikimbia. Lakini pia tumemshikilia mtu mmoja ambaye alianza maeneo ya jeti akiwa na pikipiki. Kila sehemu yenye mkusanyiko wa watu aliokuwa akipita anawaeleza watu kwamba kuna panya road. Kwa hiyo wale nao wanasambaza ujumbe na wale wengine wanasambaza ujumbe, wanasambaza ujumbe. Huyo tumemkamata kwa sababu ni kosa kisheria kujenga taarifa au kutoa taarifa ya uongo huku ukijua ni ya uongo kwa lengo kama hili la kujenga taharuki au kujenga hofu miongoni mwa jamii. Kutoa taarifa ya uongo kwa afisa wa polisi kwa sababu ameongea mpaka na afisa wa polisi ni kosa la jinai. Lakini kutoa taarifa ya uongo kwa afisa yoyote ambaye amepewa dhamana na serikali pia ni kosa la jinai. Giving false information to any public officer is a criminal offense. Kwa hiyo huyo mtu ambaye alikuwa na boda boda kuanzia jeti, anakata kona, anakwenda Buza kanisani, anakata kona, anakwenda Buza shule, anaendelea mpaka mbele kule Buza kwa mama Kibonge, anakwenda mpaka Chamazi. Kila anapokuta watu stendi anasema panya road, panya road, panya road. Tunamshikilia na kusema kweli tunataka tujue dhamira yake ilikuwa ni nini. Lakini hata hivyo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni hii kwa sababu hawa vijana, taarifa za kiintelijensia, wapo vikundi kwa vikundi, lakini kwa ujumla hali ya Dar es Salaam imetengemaa na tunaendelea kudhibiti hali hii ya kihalifu. Ifahamike, si kila tukio linalotokea kwamba ni panya road, kwa sababu sasa hivi hata ikitokea mtu ameacha mlango wazi, ameacha ndoo nje, ameacha nguo nje, akakuta hazipo, taarifa yake kwa wenzake anasema panya road wamekuingia ndani kwangu, kila kitu wamesomba. Sasa si sahihi kila tukio kukuza taarifa kwa kutumia hili neno la kikundi hiki ambacho kimsingi jeshi la polisi litahakikisha kinapotea. Narudia, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam litahakikisha kikundi hiki kinapotea kisheria. Watakamatwa na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.